Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni. Okay, Ronald Reagan ni rais wa 40 wa taifa la Marekani ambaye alizaliwa tarehe 6 ya mwezi wa pili mwaka 1911. Alikaa katika kiti cha urais kuanzia mwaka 1981 mpaka 1989. Tukio kubwa ambalo halitaweza kusahaulika katika kipindi chake cha urais ni mtu kujaribu kumuua tena kwa njia ya risasi. Ilikuwa ni tarehe 30 ya mwezi wa tatu mwaka 1981. Kipindi chake cha awali kabisa cha uraisi. Ronald Reagan pamoja na watu wake wa karibu walisikia mlio wa risasi, na aliyekusudia kufanya mauaji hayo alifahamika kama John Hinckley Jr. Ilikuwa ni nje ya hoteli ya Washington Hilton, na ilibidi Rais Ronald Reagan akimbizwe katika hospitali ya George Washington University na kupumzishwa katika kitanda na chumba maalum cha dharura na kuanza kufanyiwa upasuaji. April 11 alifanikiwa kupata ruhusa ya daktari na hii ilitokana na hali yake kuimarika. Sasa huyu ndiye rais aliyewapa jina Waafrika na kuwaita nyani. Mimi ni Innocent Mashauri, karibu tufuatilie simulizi hii ambayo unaweza usiipende sana, lakini ni simulizi ya kweli, simulizi ya kusisimua na kustaajabisha, pamoja na matukio makubwa yaliyotokea kwenye maisha yake, lakini pia baadhi ya kauli ambazo zimesimama mpaka leo na kuleta athari tofauti kwa watu tofauti. Juni 5 mwaka 2004 alifariki dunia. Ni rais wa 40 wa Marekani huyu Ronald Reagan, ambaye alikuwa anapenda michezo kweli kweli tangu kuzaliwa kwake. Alizaliwa Februari 6 mwaka 1911 mjini Tampico, Illinois nchini Marekani, na alifariki dunia mjini Bel Air, Los Angeles, jimboni California. Alishika madaraka ya taifa hilo kuanzia mwaka 1981 mpaka 1989. Reagan alikulia katika mji mdogo wa Illinois. Alipokuwa akisoma alikuwa akicheza soka katika shule ya Dixon ambako alihitimu mwaka 1928. Lakini pia Reagan alikuwa ni mwogeleaji na alipendelea zaidi majira ya joto miaka ile ya 1927 mpaka 32 hivi. Ilirekodiwa kuwa Reagan katika medani ya kuogelea aliwaopoa watu 77 waliotaka kuzama kwenye maji. Alifanya hayo katika chuo cha Eureka hapo hapo Illinois, wakati huo akicheza soka. Alikuwa na sauti ya kuvutia sana katika kategori hiyo. Hayo yote aliyaanza mwaka 1932. Awali hakuajiriwa kutangaza moja kwa moja, lakini kupitia mchezo huo wa chuoni WOC walimwajiri kwa ajili ya kutangaza soka. Yapo mengi dhidi ya Reagan katika michezo na haya ni kwa uchache tu. Sasa nikupeleke kwenye kashfa ya Reagan kuwaita Waafrika nyani, na hii iliibuka kutoka maktaba ya Nixon ambako kanda mpya za sauti zilizopatikana katika maktaba ya kumbukumbu ya rais wa zamani Richard Nixon zilifichua mazungumzo ambapo rais mwingine wa zamani Ronald Reagan aliwaita Waafrika nyani katika mazungumzo yao ya simu. Mazungumzo hayo yalitokea mwaka 1971 baada ya Umoja wa Mataifa kupiga kura ya kuiingiza China katika umoja huo. Katika mazungumzo ya simu baina ya Reagan na Rais Nixon, wakati huo Reagan akiwa gavana wa California, alisikika akisema kuwaona nyani wale kutoka nchi za Afrika, ambapo lilichukuliwa kama tusi. Hata bado hawawezi kuvaa viatu, alizungumza hivyo. Na sauti hiyo ambayo ilikuwa haijawahi kutolewa iliibuliwa wiki kadhaa baada ya Rais Donald Trump kutumia lugha ya kibaguzi kuwashambulia wanawake wanne wa chama cha Democrat wenye asili za mchanganyiko, akikusudia wao sio Wamarekani halisi na kupendekeza warejee makwao na kusaidia kutatua maeneo yao wanakotokea yaliyokuwa yamegubikwa na uhalifu. Tim Naftal aliyekuwa anasimamia maktaba ya Rais Richard Nixon na makumbusho kuanzia mwaka 2017 na hii ni mpaka 2011, aliandika kuwa Reagan ambaye baadaye alikuja kuwa rais wa 40 wa Marekani, alimpigia simu Nixon Oktoba mwaka 1971, na ilikuwa ni siku moja baada ya Umoja wa Mataifa kupiga kura kuitambua Jamhuri ya Watu wa China. Katika maelezo yake hayo, katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa, wakati kura ya kuruhusu ujumbe kutoka Beijing kuingia wanachama badala ya Taiwan, Reagan anaandika kwamba Naftal anasikika akimwambia Nixon kwamba jana usiku nakwambia kuangalia tukio hilo kupitia television kama nilivyoona. Nixon akamkatiza akamwambia ndiyo. Reagan akaendelea kusema kwamba kuona watu hao manyani kutoka nchi hizo za Afrika walaaniwe, wanaonekana hawana mazoea ya kuvaa viatu. Reagan ambaye ni mtetezi wa dhati wa Taiwan aliyekuwa anaukashifu Umoja wa Mataifa alikuwa anataka Marekani ijiondoe kushiriki kikamilifu. Naftal alisema hivyo. Ofisi ya Kumbukumbu ya Taifa awali ilitoa kanda yenye mazungumzo ya simu mwaka 2000 bila ya kipande chenye ubaguzi, lakini kama mtafiti Naftal amesema kwamba aliomba mazungumzo hayo ya Nixon na Reagan yasikilizwe upya mwaka 2018. Ofisi hiyo ilitoa mazungumzo hayo kamili ya rekodi hiyo mtandaoni wiki kadhaa zilizopita. Katika rekodi nyingine, Naftal anaandika na kusema kwamba Nixon baadaye alimpigia simu aliyekuwa waziri wa mambo ya nje William Rogers na kurejea mazungumzo yale yale aliyoyafanya Reagan. Mimi ni Innocent Mashauri na huu ni mfululizo wa simulizi za Mwananchi kutoka Mwananchi Digital. Subscribe YouTube channel yetu, kila siku tunakuwekea haya. Subscribe Mwananchi Digital.